What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, I am here in Seme. We started this project some months ago and we are still doing the project. It's a beautiful project. It's a mega 3-bedroom house. I have given people a tour of this house severally, but for now, I'm only concentrating on gypsum because that's what we have been doing, and most people always want to know the cost of gypsum, the cost of gypsum in different houses. The cost of gypsum in this house is kind of unique. It has costed our client to do a gypsum of 400. It has costed her a total of 400,000, including labor. However, I'll be giving people reasons why it is that 400,000 and not more. If you do your gypsum, we have different things that contribute to the cost of that ceiling. And if you happen to avoid the way our client has tried to avoid here, cost inarudi chini. So you will realize as I give you a tour of the house, I will be going in direct, so rotate nyumba kwa sababu we are talking about gypsum. As I go into this house, you will realize that, by the way, we did skimming already. Now gypsum has been done. This is plain gypsum. This is what I have been telling one of my clients, that you can do this and you will be happy. Look at that. It is called plain gypsum. If you do plain gypsum, it's always cheaper compared to a gypsum with design. The only challenge that I will tell people is this. When you start this journey, Satan is always on the edge. Wewe unaweza kaa hivi useme, Isaac, mimi nataka plain gypsum, nataka plain gypsum, nataka plain gypsum. Ukianza hivi, anakuambia, ai, si hata basi waeke tu aka ka design peke yake. Isaac, hii design inaweza achukua pesa ngapi? Nakuambia hivyo ndio cost inapanda juu kidogo. So this is our plain gypsum here. For the veranda, our client decided juu ni entry tu, ni entry porch, aweke hii plain gypsum, tukamfanyia hivyo. The wall we have done skimming. Now our next step ni kuweka vioo kwa hii nyumba, and the cost ya kuweka kwa hii nyumba vioo, the entire house, is going to cost our client good money. Kidogo tu, huyo ni client ananipigia, lakini nitampigia. So the cost of kuweka vioo kwa hii nyumba is likely to take our client, inaweza gonga 150K, kwa sababu pia vioo si kidogo, si rahisi, and you can see the entire house iko na big windows, and that is the cost that come with big windows. Sawa sawa. Also, another thing that you will realize, I'll be telling you that later, so watch this video to the end. This is our sitting room. This is the design our client has decided, and we have done so. So nyumba yake sasa, sahi mambo ya gypsum yeye amemalizana nayo, but someone somewhere is able to see some of the things that have made that cost kukua hivyo affordable. Unajua 400,000 kwa nyumba kama hii gypsum ni very affordable. Sawa sawa. And some of the things, you look at this gypsum, ameweka tu hii snake light peke yake. Hii ni snake light. Unaona ni snake lights ameweka peke yake, na hapa unaona hiyo, alafu sasa ataweka hapo chandelier yake. So hii haina zile mataa unaonanga huku huku, unajua hata wajui. For example here sasa ndio hizo hizi LED lights zimewekwa, unaona hizi zimewekwa hapa. Hata wajui hutu tu vitu ni tudogo hivi, lakini tunakuja na pesa. Sawa sawa, kwa sababu you will have to buy that LED light, halafu tena ununue cable yenye inafanya wiring. So ukifanya kwa entire house hivyo, that is inafanyanga cost inakuwa juu kidogo. So when you are planning for your gypsum, you are the person to look at your budget and also share with us what you want. Sawa sawa, so that from it we can advise accordingly. Sawa sawa. So as you can see, our sitting room is here. Gypsum imeisha. Sasa client akiweza jikaza tu aweke tiles hapa kwa sitting room. Sasa yeye hata akiingia nyumba yake, hii ukuta ni skimming tulifanya tu peke yake, as you see.
Very smart. Madirisha tukapaka rangi. So as you can see, the windows tuliweka rangi yetu hiyo. Hii inaitwa gunmetal, ukienda kununua rangi inaitwa hivyo. So our sitting room is big with big windows, of course. And then here we have our dining also. Our dining has a design. You can see here it is. Hiyo ndio dining yetu. And then in the kitchen we also have a design, a simple design. Just a bulkhead around, and then we have those neck lights inserted there hapo katikati. Sawa sawa. So you look at this kitchen done also, and then these other rooms, our client decided to go with plain. Unaona ameweka tu plain gypsum, plain gypsum, plain gypsum. Ukikuja hapa ameweka plain, and that is what has made the cost of this gypsum to be cheaper. Sawa sawa. If you are planning to do gypsum, that is one of the secret or one of the things that you need to know. I always tell people, if you do a plain gypsum, inakuanga very smart. Sawa sawa. Hizi design zinakuja na cost. Ukifanya plain inakuwa very affordable. When I said this gypsum has costed us a total of 400,000, someone somewhere said that is very affordable. But I have given you reason why it is coming. So you can see hapa hata tuko na design, yes, bulkhead ndio hizo zimewekwa vizuri. However, when it comes to lighting, we have minimized on lighting. The moment you minimize on lighting, you have minimized the cost that comes with lighting. For example, nunua cable, nunua sijui nini, nunua nini, hizo vitu zote. Unajua cables zinakuja na adapter, zinakuja na nini, all those little things. Sawa sawa. So we have minimized lighting here just to ensure that inakuwa at least. Sawa sawa. And then here we have a corridor taking us to the master. You can see this house has really changed. Hii nyumba tulianza safari moja na ile ya Kamkuyu. Lakini sasa huwa tunasema mwendo wa kobe huifikisha mbali. Sasa hapa sisi tu, ai, na sijasema client ni kobe. Nimesema tu tunaenda pole pole. Hii Kiswahili ilikuwa ya kuchanganya kidogo. Sawa, mnisamee. Then we have our master bedroom here also with a simple bulkhead. Tumemwekea tu just a simple bulkhead. By the way, the reason why they leave this space, so curtains zinakuwa fitted pale juu, alafu nini yake inaingia vizuri namna hii. However, I also need to tell people that if I add on blundering cost, ile ya kununua mbao na nini, tutakuwa tunaingia 700,000 if I'm not wrong. I think I will consult that with my client, zile mbao alinunua za blundering. So with this 400, no, you add on 200 to be on safe side. Ununue zile mbao, ununue hizo mbao, ununue misumari, blundering ifanywe, alafu uweke nini, uweke hizo vitu zote sawa sawa. Ehe. So that is our master bedroom, also well done. As much as client can do the plain here, but she decided at least master pia ikuwe na bulkhead. But look at this, it is very simple. Haina mambo ya lights, at lightings ziko hapo. Kuna jamaa hapa ananipigia simu. Yes, ni one of our ni. Yeah, here we go. Kidogo tu. Haya. Look at this. This is our master. Pia ukiangalia, yes, design iko, but hakuna zile mataa huwa tunaweka, mataa zinawekwa, mataa zinawekwa around the nini. That also saves on cost. I think from there people can understand how this gypsum has been cheap. It is cheap because we avoided a lot of things that come with the cost when it comes to gypsum installation. Sawa sawa. There we go. Ehe, iko hapo. Alafu hapa tuko na walk-in closet. This is our walk-in closet. Iko pia na plain gypsum hapo, but hapa ilifaa taa ikuwe hapa moja na ikuwe huku so that it serves this side and this side. Saa ya giza. This is our washroom, also imewekwa gypsum plain, iko sawa. I advise people that Though iko juu ya plain boards, lakini kanakuwa very presentable. If you are in position, you can just do a plain gypsum. Ita play out vizuri kwa nyumba yako. Sawa sawa. Let's go to the other bedrooms tuone tu venye zimefanywa pia. Here we go. This is our corridor to this other section. Let me start with this bedroom first. Look at that bedroom. Tumeweka plain gypsum. Plain gypsum ndio iko hapa ndani. Ukiangalia vizuri ukuta ndio hiyo skimming ilifanyika, but I told the client hapa bado tena tutakuja tupige skimming ingine moja safi, sawa sawa. So ukiangalia hapa pia hii ni plain gypsum. If you are planning to do your gypsum, consider some of these things. Minimize on lightings, minimize on designs, and then gypsum will just be cheap on its own. So even the title of this video, I'll put, or I will put it like, let's say, ways to avoid. Hiyo sasa lazima nikae chini mwana. Sawa sawa. But you can see we have plain gypsum here again. Also on this side, the washroom tuliweka tu plain. Hapa ndio tuliweka snake light kidogo hapa. Then you come on this side again, plain gypsum. So what happens, or what role does, or what makes plain gypsum to be cheaper? The reason why plain gypsum inakuwa cheaper ni number one, hakuna design. So inamaanisha when buying channels una buy kidogo, boards unanunua kidogo, lakini ikiwa unaona sasa watu waangalie tu hapa, hii iko plain hivi na ile yenye wameweka designs, unaona boards zinatumika kwa sababu lazima uweke hii ya kwanza plain, alafu ndio uanze kuingiza hizo design. Haya, ukiminimize on lighting unapunguza kununua hizi mataa, unapunguza kuzinunua, na pia ukipunguza kununua mataa inamaanisha unapunguza kununua nini, the cables that are always used wakati wa nini, wakati wa lighting, kwa sababu ndio hizo mataa ziwake unataka cable, ndio hizo mataa ziwake unataka adapters, ndio hizo taa ziwake unataka sijui nini. So hiyo inasaidia kureduce your cost. Maybe just to give you a quick tour so that people can get to see our house from here, watu waone pia planning. The planning of the house is just amazing. Here we go. This is our veranda. Our veranda is here. We have done the look at this. Tumeshamalizana na tumeweka hapa plain gypsum kwa veranda hapa, entry porch. And then we have oh, nirudi hapa. The people said the grills are amazing. Yes, for this client she decided yake itakuwa ile ya upepo kuingia tu, hataweka mambo ya vioo. Ukiweka vioo hapa, my sister, 150K inalala sawa sawa. And then here we have our sitting room, which is also spacious enough, as you can see. Iko sawa. Someone will ask me the measurement of this sitting room. It is 21 by 20. 21 by 20 feet. I'm talking about feet. Sawa sawa. Haya, let me just sit here na niwapatie from this side. So that is our sitting room. Very amazing. Sasa wewe imagine tiles zikiwekwa mzuri. Sasa tiles zishawekwa hapa ndani vizuri. And then here we have our dining. Dining iko hapa. Dining iko pande hiyo. Alafu hapa kuna kitchen. Nikuja hapa nikuonyeshe kuna kitchen hapa. This is our kitchen. And then we have our pantry here also. Na skimming tulifanya. It's my team that did it. You can see how amazing it is. Ukifanya skimming kwa nyumba yako na uweke tiles, na uweke hii gypsum, ukianza kuishi mtu hata akikuja hawezi jua hiyo ni skimming ilifanywa. However, it needs to be done right. Unajua kuna watu wanaambiwanga tu na mtu, mimi naweza skimming, anachukua pesa yake Anapea mtu, mtu anafanya vitu zake, alafu mwisho anaanza kulaumu skimming. Sawa sawa. Going to the master bedroom, we have a corridor here ushering us into master bedroom, also with the gypsum there, as you can see. Iko sawa. That's our master bedroom, very spacious. Iko sawa. And then it has a walk-in closet. These things comes with a cost. People need to prepare. Ukiwa unatumia hii, jua inakuja na cost. Sawa, ukiweka walk-in closet kwa sababu ni space. Unaona venye tumefanya skimming, tumefanya hii, si hiyo ni extra cost kwa ile cost ingekuwa kama hakuna walk-in closet. I'm not discouraging anyone to have it. I'm just preparing you that the moment you think about them, just know they always come with a cost. Sawa sawa. Haya, here we go. Let's go to these other bedrooms. Nimalize hii video. Haya, here we go. Let's start with this route round hii. Tunaingia hapa, tunakuja hapa. This is our first bedroom. Very amazing as you can see. Namalizia tu video alafu nikupigie please. Namalizia video na kupigia. Haya, hiyo ni you can see this is our first bedroom and it's en suite, by the way. My client told me that I have a daughter mwenye yeye hawezi taka hiyo mambo ya kushare, so she considered that in a family we always encounter that. We have a prayer room or a study room here, measuring 10 by, this is 10 by 12. And then here we have a common washroom. Tuko na common washroom hapa, iko hapa, tumeshafanya mambo yake. Hapa nje tutakuwa tuna design venye client anasikia vizuri na hapa. Then we have the last bedroom here, also gypsum installed. Good people, you can see the house is amazing. The house is taking shape. We always say nyumba ni finishing. However, we also look at the structural integrity of the house. Ensure your house structure is done well, and then it meets your needs. That is what I always aim in all my projects. Client aridhike kwanza, mimi kuridhika ni baadaye, haina wasiwasi. Sawa sawa. So far so good. I just say thank you. Mungu awabariki, Mungu abariki familia zenu. Anyone planning to do your project, we are always there. I think my team will be going either in Rongai or Mabanga. The client that will come first, we will be giving them the priority. Up to there, I say thank you so much. Mungu awabariki, Mungu abariki familia zenu. Na ule anapanga kujenga. We have learned a lot that even huyu client wetu atakwambia akianza hakujua atafika hapa, but amefika. I just say thank you. God bless you. God bless your families and in everything that you do. Weka Mungu mbele, mambo yako itakuwa sawa. Asanteni sana, Mungu awabariki.